Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, basi bila shaka zinakuwa zinaweza kufikia moja kwa moja kwenye simu yako, kwa sababu unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya imetokea na unaweza kuitizama ukiwa sehemu yoyote hiyo tu, ni ukiwa umebonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe. Fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuwa unahabarika zaidi. Bwana, pia maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, ukiniachia hapo ukisikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi, nami nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kama kawaida yetu kwenye upande wa comment. Ebana, tunazidi kuangazia sakata la Stephane Aziz Ki na goli lake, goli adhimu ambalo Young African milele wataililia shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya kitendo ambacho alichokifanya mwamuzi Beida baada ya kuweza kukataa goli la Aziz Ki ambalo wanaamini wanayanga kwamba goli hilo ni goli la wazi kabisa ambalo alihitaji hata VAR, inatosha tu kwa mwamuzi wa pembeni kuweza kulitizama kwamba mpira uliingia golini. Lakini VAR, chumba cha VAR wakishirikiana na mwamuzi wakasema goli lile sio goli halali kabisa la klabu ya Young African. Sasa maamuzi ambayo shirikisho la soka Afrika CAF wameweza kuyatoa mapendekezo ambayo pengine yanaweza kwenda kuigharimu miongoni mwa timu kabisa kubwa kabisa barani Afrika Mamelodi Sundowns pamoja na mwamuzi wa mchezo ule. Sasa unafahamu ya kwamba klabu ya Young African iliweza kuwasilisha barua kuelekea shirikisho la soka Afrika. Hapa nazungumzia CAF, mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea ambapo uliweza kushuhudia goli lile ambalo wengi waliweza kulichambua, vituo vikubwa vya habari duniani waliweza kulizungumzia kwamba Yanga wameweza kudhulumiwa goli lao la wazi kwa haki kabisa. Mwamuzi akaweza kupeta bila kujali lolote, huku akwenda kujiridhisha kwenye VAR kama ilivyokuwa kwa matukio mengine ambayo Yanga waliokuwa wakiweza kuyafanya. Mara kadhaa walikuwa wakienda kujiridhisha kwenye VAR kuweza kutafuta, je, kuna uwezekano wa Yanga kuweza kupewa kadi nyekundu? Je, kuna uwezekano wa Yanga kuendelea kutokupata ushindi? Lakini matukio ya Mamelodi Sundowns kama hilo goli alikwenda kuangaliwa, kitendo ambacho Yanga wanadai kwamba ni namna ambavyo mwamuzi wakishirikiana na Mamelodi Sundowns waliweza kupanga kwamba Yanga aweze kuondolewa katika mashindano haya. Yani ilikuwa kwamba ni kusudio kwamba lazima Yanga aondoke, iwe kwa namna yoyote ile, iwe kwa kuweza kunyimwa goli kama hivyo, ama ingekuwa kwa namna yoyote ile, Yanga walipaswa kuweza kuchomoka kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo shirikisho la soka barani Afrika CAF walipokea barua hiyo na wakathibitisha kwamba wamepokea barua ya Yanga juu ya malalamiko ambayo wameweza kuyatoa baada ya mchezo ambao ulipigwa pale Aprili 5 katika uwanja wa Loftus kule Pretoria, ambapo Yanga ndio walipoweza kuondolewa. Sasa CAF wamesema kwamba wametoa majibu ya awali juu ya uchunguzi ambao wameweza kufanyika katika matukio ambayo yaliweza kutokea siku ile pale uwanjani. Sasa shirikisho la soka CAF wamesema ya kwamba baada ya kuweza kupitia kuweza kujiridhisha, waligundua ya kwamba VAR ambao walikuwa kule, kwanza VAR ya pale haikuwa na shida wala haikuwa na tatizo lolote, ijapokuwa Waliokuwa kwenye vyumba ndio walikosa umakini wa kuweza kulifuatilia jambo lile, wakishirikiana na mwamuzi wakati walizembea kutokwenda kuangalia ni nini ambacho kimetokea baada ya tukio hilo kuonekana lina mgagazuko mkubwa mno. Lakini wao hawakuweza kujali hilo wala hawakuweza kupata wakati wa kwenda kuweza kulitizama, kuweza kugundua je, lilikuwa ni goli halali ama lilikuwa sio goli halali. Hivyo basi shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kutoa adhabu ya kuweza kuwafungia waamuzi waliochezesha mchezo huo, huku wakisema ya kwamba bado wanamalizia kuweza kufanya uchunguzi. Kwa sasa wamefungiwa, waruhusiwi kucheza, bado hawajapewa kifungo chao kwamba ni muda gani, ila kwa sasa wamesimamishwa kuweza kuchezesha ama kusimamia soka kabisa, na wanasubiri kuweza kugundua kwamba je, pengine Mamelodi Sundowns wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanahusika katika ile ambalo linaloendelea sasa hivi. Ndio kitu ambacho hiko ambacho watu wengi wanakisubiri. Sasa Yanga kama wangefanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, nikwambie Yanga wangekuwa ni mabilionea wa kutosha kweli kweli. Msimu ambapo ungemalizika wangekuwa na kitita ambacho pengine wangefanya usajili mkubwa zaidi kwa sababu ya kitita hicho. Lakini tu kutoka hapo kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, Young African wameingiza zaidi ya dola za Kimarekani, hapa unazungumzia 650,000, ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 1 na milioni 670, ambao ndio pesa ambao wameweza kuivuna Young African katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia kama Yanga wangeweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, basi wangeweza kupata tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki Super Cup, kombe la Super Cup Africa lile ambalo Simba aliweza kulicheza. Wangepata nafasi ya kuweza kucheza Yanga moja kwa moja bila kuanza kutafakaliwa na kuweza kujadiliwa kwamba je, wanastahili kwenda kushiriki. Lakini ingefanikiwa wangetinga hatua nusu fainali, wangeweza kutinga Super Cup mguu kiraini kabisa bila kuanza kuulizwa maswali, wewe ni nani, umetoka wapi, kiwango chako ni kipi. Lakini Yanga wangeweza kutinga moja kwa moja. Kwa hiyo tusubiri sasa kuweza kusikia FIFA wakishirikiana na CAF watatoa adhabu gani juu ya tatizo hili ambalo limeweza kujitokeza katika Aprili 5, Yanga anatolewa ligi ya mabingwa kwa dhuluma kubwa mno. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.